Tatizo kubwa la watu wengi, kwa nini hamvuki vifungo na hasa dhambi? Dhambi haihitaji kutiwa moyo, hiyo unatakiwa ujue. Lakini pili, dhambi hauwezi kuishinda mpaka umeishuhudia. Yaani ndio tafsiri ya afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Yaani kama kuna dhambi ambayo Mungu amekuokoa nayo. Ukisikia saa zingine watu, umewahi kusikia watu wanasema hapo, wanasema nilikuwa mzinzi. Mmoja mlisikia wiki iliyopita anasema nilikuwa natamani hata kwenda na mimi nikajiuze sasa, si ndio? Lakini nimekutana na neema ya Mungu, nimepona, namshukuru Mungu. Yule mtu, yani kwa tafsiri nyingine, amefunga ukurasa wa ile dhambi. Lakini watu wengine dhambi kwao wanazifanya ni za heshima. Yani dhambi huwa ina tabia ya kujificha, huwa haitakagi ionekane. Yani haitakagi ionekane, inakuonyesha kama utavunja heshima yako hivi. Kwa hiyo tulia hapo hapo, usinyooshe hata mkono. Kitu chochote unachofikiri umeshinda, kama hujawashirikisha wengine, kama ushuhuda hujakishinda. Yaani kama umepambana na roho ya uzinzi huko, umepambana, umepambana, sasa ukasikia ndani yako umeshinda, labda kwa neno la madhabahu, lazima usimame hapo useme Bwana asifiwe kanisa, bila uoga, kwa sababu injili bana ni uwezo wa Mungu. Nilipambana na kitu fulani na fulani, lakini namshukuru Mungu sasa nimeshinda. Haleluya. Kama utashindwa hiyo, maana yake bado hujashinda hapo. Unajitia moyo, kwa sababu kilichofanya siri maana yake kinafanya siri ili ya kwamba baadaye kirudie. Na tafsiri ya maandiko yanasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa tafsiri, ushuhuda unapiga muhuri ushindi ulioupata. Out of testimony you don't have any victory yet. Na saa zingine watu genuine wanasema jinsi ilivyo. Amen. Ufuniki funiki. Na wainjilisti sisi bwana, watu tunapendaga watu waseme ilivyo.